Miaka mingapi?
11.
11.
Atafikisha 12 mwezi wa 8.
Kwa unarudisha shule au inakuwaje?
Nimemwambia nitamrudisha kesho.
Kesho.
Maana kesho si Jumapili.
Ah, okay. Mama yake alifariki mwaka gani?
Mama yake alifariki ilikuwa mwaka gani jamani? Mama yake amezaliwa 2010, baada ya miaka 5.
Mtano mama akafariki. Okay. Mama yake na wewe mna mkoje? Umesema ni dada yako?
Ndugu yangu kabisa.
Tokea tarehe ile mpaka leo ni tarehe ngapi? Ni muda gani?
Toka tarehe
Tarehe nilompima pale msikitini.
ilikuwa tarehe 25 mwezi uliopita.
Mwezi wa 4. Tarehe 25 mpaka leo ni siku ngapi?
Leo ni siku mpaka tarehe 25 tunachukulia mwezi na siku 3.
Mwezi na siku 3. Okay. Chakula vipi shule, anakula vizuri?
Alhamdulillah.
Anakula vizuri.
Na toka tumemfanyia ile mafuta ya sawaka, ile kifua imekata.
Okay.
Hello. Hello.
Matroni wake anampa dawa? Anampa.
Anasema anampa na yeye mwenyewe anakuambia na kunywa, lakini mimi mwenyewe Ndio maana nilizuia wiki 2 zile nifanye mwenyewe.
Mm.
Ehe, kwa sababu shuleni na imani hata kama anapewa, lakini sidhani kama wanakuwa wako makini sana vile.
Mm.
Lakini nikimwambia anasema tunampa.
Okay. Na unampa mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Saa 3 asubuhi, saa 9 mchana na saa 3 usiku.
Na shule anafunga lini?
Nilikuwa ninategemea hii mwezi wa 6 watafunga, lakini nasikia kuna hii programu ya sensa.
Mm.
Kwa hiyo naona likizo imerefushwa, kwa hiyo watafunga iko kipindi cha sensa.
Mm.
Ninavyosikia itakuwa hiyo mwezi wa 8.
Namuonea huruma kumtoboa tena.
Turudie tu. Inakuwa inachanganya.
Naona ule uchungu ule wa kumtoboa. Nataka ni proof hichi kipimo kwa
Kimetoaje?
bado negative, lakini kwa mbali kuna alama ya mstari. Nataka ni proof tena. Utatokea alama hii.
Kwa mbali sana, yani light.
Mm.
Na ile mimi pia nilikuja nikaangalia nikaona kwa mbali.
Ikishavuka dakika zile sio kesi. Mm. Isivuke ile dakika. Ikishavuka dakika 15 basi hata ikichora sio sahihi.
Okay.
Mm.
Sasa ilikuwa ndani ya dakika?
Hii ndani ya dakika. Hii siwezi kumhukumu kama ni positive mtoto. Nataka tu nithibitishe tena kwa kipimo kingine kitatoa hivi hivi.
Wacha tumuite do. Tunataka uhakika. Au wewe unasemaje?
Ya, mimi naona uchungu ile kumtoboa. Ndio hiyo ndio wakati mgumu.
Na yeye ataogopa yani kwamba unaendaenda kutu.
Ah.
Kwa hiyo tusubiri tena ya mwezi ujao.
Naona tusubiri mwezi ujao.
Ya mwezi ujao.
Akiacha tusubiri mpaka itimie dakika 15. Tuone. Ah. Wewe nani?
Assalamu alaikum.
Salama. Na mtu bwana.
Babake.
Ah.
Baba. Nikwambie.
Dokta vipi?
Safi.
Hali zaidi.
Babake ametushusha hapo akasema ngoja niende nikaangalie mpesa angalau tupunguze kidogo kwa dokta hata 100,000 leo tutamalizia mwezi ujao tukija.
Ah, basi sitakagi siri ya mtu mwingine ajue.
Ndio maana mimi nikakuwahi kukwambia vile baba yake vile ulivyokuwa unaniambia nina mtu.
Karibu bwana.
Asante.
Leta basi hiyo 100,000 ulioitoa tumpe dokta alafu tutamalizia hiyo tukija kumalizia.
Mtoto tulipima siku ile tukapata mstari mmoja.
Ndio.
Leo kaletwa tena na mama yake hapa tumempima. Umeanza kuchora mstari kwa mbali baada ya dakika 5. Kwa hiyo tunasubiri dakika hizi 6 zilizobaki, hiyo dakika 15. Lakini mi bado namhukumu kuwa ni negative.
Okay.
Bado namhukumu negative. Isipokuwa nitachokifanya Kama nitasafiri nikirudi,
Mm.
kuna dawa fulani ndogo hivi nitamtengenezea akimeza, hawezi tena kuwa na hii hali.
Mm. Eh.
Kama zawadi yangu tu mimi kwake.
Allahu akbar. Jazakallah khair.
Kwa hiyo tutafutane tane kwenye simu,
Mm.
lakini tutakutana tena siku ile ile ambayo ni ya mwisho, maana ni mwezi wa kwanza tushamaliza, mwezi wa pili, tafuta tena mwezi wa mwisho ambao ni wa tatu.
Mm. Oh, mwezi wa tatu. Kwa hiyo tukija huo mwezi wa tatu ndo na hiyo dawa tutaichukua.
Nitampa atameza tu hapo hapo, akishameza basi.
Ah, hapo hapo.
Kwa hiyo inatoa ile mstari mwingine tena ile miwili au
Inataka kuchora mstari ule wa kwanza, sawa, lakini bado sasa napata ile huruma kumtoboa tena ili ni prove.
eh, yeah.
Kwa hiyo nitamtoboa tena siku nyingine, maki bado mdogo, miaka 11 na masindano sindano.
Kwa sababu namwambia dokta hata ile mara ya kwanza niliona kwa mbali kama ile iko, akasema yani ikija baada ya dakika so kesi issue ni itokee pale pale.
Ndio pale kwa pale hapo kwa
Ehe. Ndo namwambia alhamdulillah, na ile mafuta ya sawake anasema kifua imekata kabisa, na yeye mwenyewe alikuwa kila siku anakohoa nakohoa, lakini sasa hivi ukimwambia anasema hamna, kimekata, usiku hamna, kimekata.
kifua.
Sasa mtu unatamani yani kama si shule ukae naye we mwenyewe masaa 24 uangalie vipi, lakini sasa inabidi hivyo.